Karibu Tuzo Online.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki na mpira, sitaki mambo ya mpira. Puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote anayeniweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini la FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumzia mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua tu. Acheni unafiki bwana.
Hayo ndo maneno ambayo Haji Manara yeye ameamua kuongea juu ya wachambuzi ambao wanachambua, lakini pia kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Yanga wamefuata kanuni, lakini pia ikionekana wengi wapo upande wa Yanga. Yeye ameamua kufunguka ya kwake ya moyoni kama ulivyomsikia hapo. Je, sakata hili la Simba na Yanga leo tumesikia waziri mkuu yeye ametoa maelekezo kwa TFF pamoja na wizara kwamba wao wahakikishe wanapanga haraka ratiba ya kurudiwa kwa mtanange huo, huku pia wakiangalia utaratibu ambao utatumika kwa ajili ya kukompensate mashabiki ambao tayari walikuwa wamekwisha lipa kiingilio na kuingia uwanjani. Je, litaishia wapi sakata hili la Simba na Yanga baada ya kuahirishwa kwa mechi iliyopangwa kuchezwa siku ya tarehe 8? Acha maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.